إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء، فإذا نزع واستغفر وتاب صقل قلبه، فإن زاد زيد حتى تعلو قلبه، فذلك الران الذي ذكره الله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Ahibati fillah, ndugu katika imani, Abu Huraira radhiallahu anhu akiwa ni mwingi wa maswahaba katika kupokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi hii ya leo anasema Abu Huraira, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mja anapofanya dhambi yoyote ile huwekewa tone nyeusi katika moyo wake. Kila akifanya dhambi anawekewa tone nyeusi katika moyo wake. Fa idha nazaa, yule mja akijitoa katika yale madhambi, akijitoa akajivua katika ile dhambi ambayo aliifanya akawekewa nukta nyeusi katika moyo wake, wastaghfara, na akamuomba Allah msamaha, wataba, akawacha kweli. Ina maana kuna kusema astaghfirullah na kuna kuacha, mambo mawili tofauti. Watu wengi wanamkosea Allah kisha wakasema kwa ndimi zao astaghfirullah, lakini hawajawasha. Sasa Mtume anasema fa idha nazaa, akijitoa katika yale madhambi, akijivua katika yale madhambi, akayawasha yale madhambi, wastaghfara, akaomba msamaha, wataba, ameyaleta yote, wataba, akakoma kweli.
Suqila qalbuhu, utasafishwa moyo wake, utasafishwa. Ulichafuliwa alipofanya dhambi. Kaa ukijua dhambi yoyote ambayo utaifanya unachafua moyo wako. Ukijivua ukaomba msamaha, ukaleta tauba, bimaana ukawacha kweli, unasafishwa moyo wako. Fa in zada, na hapo ndipo tulipo wengi. Jiangalie wewe uko wapi? Uko katika timu ya kwanza, katika kundi la kwanza ambalo likikosea linaacha likaomba msamaha na likakoma, ama uko katika kundi la pili? Jitafute uko wapi wewe kama wewe, achabali wengine, wewe uko wapi katika makundi haya mawili? Mtume anayazungumza. Fa in zada, akiendelea na madhambi yake, zida, yale matone meusi, bimaana uchafu unazidishwa. Kila akizidi katika maovu, machafu yanazidi katika moyo wake, kila akizidi yanazidishwa. Hatta ta'luwa qalbahu, ay hatta ta'luwa sawadu qalba hadha al-abdi, ule weusi unafikia kiwango cha kufinika moyo wote wa yule mwanadamu mwenye kuzama katika maovu na kuendelea na kutotubu na kutowacha na kutorudi nyuma. Mtume anasema anafikia kiwango cha maasi kuwa ni sababu ya moyo wote kufinikwa na weusi. Mtume akasema fadhalika ran, huo ndio uchafu na ndio kutu na ndio kifiniko alladhi dhakarahu Allah, ambayo Allah amewatajia katika Qur'an, katika suratul Mutaffifin aliposema kalla bal rana ala qulubihim. Msidhani ya kwamba watu hawasikii, msidhani ya kwamba hawaoni. Mawaidha wanasikia sana, wanajua sana, wamesoma sana, wanaelewa sana, lakini kwa nini hawabadiliki? Kwa nini wamedumu katika maovu? Kwa nini wana maasia ya kuendelea na wanajua ni maasia? Si hivi hivi. Rana ala qulubihim, imefinika nyoyo zao. Makanu yaksibun, madhambi ambayo wameachuma imefinika nyoyo zao. Na hapo ndipo tunakuja katika anwani ya leo na kuendelea, umuhimu wa tauba na madhara ya maasia yenye kuendelea, ahmiyatu taubati wa khuturatu al-israri ala al-ma'siyah min hadha al-hadithi sharif, kutoka katika hadithi hii tukufu. Rudi nyuma sasa, akifanya mja dhambi anawekewa tone nyeusi katika moyo wake, akitubu anasafishwa. Umuhimu wa tauba. Kama ukikosea ukajitoa katika yale makosa, ukajuta, ukamuomba Allah msamaha, ukakoma. Matatu Mtume ametaja matatu, yaweke akilini. Fa inazaa, akijivua, wastaghfara, akaomba msamaha, wataba, akaacha. Je, umeacha ama wewe una istighfari tu, astaghfirullah astaghfirullah, na madhambi yako pale pale? Uko wapi wewe? Uko wapi?
Nazaa, amejivua, wastaghfara, akaomba msamaha, wataba, akakoma. Upo ama haupo? Hapa hupo, uko hapo. Sukila qalbuhu, atasafishwa moyo wake. Waislamu, habari nzito kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama mimi na wewe tunaelewa. Mtume anasema hapo ndipo atasafishwa, kama vile ilivyowekwa tone nyeusi, akijivua akaomba msamaha akakoma. Sukila. Riwaya nyingine swaqala, hapa itakuwa qalbu ndio fa'il. Swaqala qalbuhu, moyo wake utasafika. Sukila qalbuhu, moyo wake utasafishwa. Ahmiyatu tauba, umuhimu wa tauba ya kweli, unasafishwa moyo wako kutokamana na hatari ya maasia. Madhara ya madhambi ya kuendelea, madhara yake, fa inzada, ukiendelea, zida, unazidishiwa weusi, hatta ta'lua qalbahu, mpaka uchafu weusi uenee, moyo wote uwe ni mweusi. Akifika hapo anakuwa na kutu, anakuwa na kifiniko, hata akasikia mtume mwenyewe hana athari yoyote, hagusiki. Eleza utakavyomweleza, huwezi ukamgusa, hawezi akaathirika. Uko wapi? Je, waathirika wewe? Wasikia maneno ya Allah ukajua kwamba kweli hapo mimi nakosea, nirudi nyuma? Ama wewe ni katika wale wanaosema hayo ya kawaida tumeyazoea? Moyo huo ushafinikwa. Mtume anasema nafinikwa, na hii ndiyo rani, ndiyo kutu, ndiyo kifiniko, ndiyo kizuizi alladhi dhakarahu Allah, ambayo Allah ameitaja katika Suratul Mutaffifin akasema kalla, si hivyo tu, msidhani ya kwamba hawaelewi, msidhani ya kwamba hawajui, wanaelewa, wanajua. Kwa nini hawajaamini? Kwa nini hawatekelezi? Kwa nini hawafuati? Rana imefinika, weusi wa maasia, weusi wa madhambi imefinika nyoyo zao. Sasa njoo katika masala ya kilugha hapa, uangalie jambo lingine la ajabu katika hii aya ambayo sote tunaisoma, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu. Kanu ni fi'lu madhi, ni past tense, ni kitendo kilichotokea kikapita, kimeisha. Lakini yaksibun ni kitendo cha mudhari kwa wale watu wa lugha, ni fi'lun mudhari'un yufidu anna al-fi'la mustamirun. Kanu, walikuwa, yani anazungumza watu waliokufuru huko nyuma, wakakataa mitume wao, wakakataa kusikia, wakaendelea na maovu yao. Lakini ajabu, yaksibun ni kitendo kilichoko, ni present tense, ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba bado kile kinachozungumziwa kipo, kinaendelea. Sasa ukichukua haya mawili, kanu walikuwa, washapita hao, yaksibuna wapo, kitendo kinaendelea. Vipi? Kama kini ulama wa lugha wanasema wamajiu mudhari yaksibun ma'a al-madhi kanu yufidu Iqrar al-kasbi wa annahu ta'addada fil madhi wa kathura, yani watu kabla ya kuja kwa Uislamu, kabla ya wao kuambiwa na Mtume, walifanya maovu mengi ya kuendelea. Hapo kanu, yani huko nyuma wamefanya vituko vingi. Yaksibuna inaonyesha ya kwamba baada ya wao kupata elimu, yani baada ya kukuja kwa mtume, baada ya elimu kukuja, baada ya masheikh kueleza, baada ya nasaha kutolewa, baada ya mawaidha kutolewa, kabla ya mawaidha wewe ulikuwa hivyo hivyo, kabla ya elimu ulikuwa hivyo hivyo, kabla ya kujua ulikuwa hapo hapo, na hata baada ya kujua. Yaani wewe kwako hakuna tofauti ya ile hali ya ujahilia wakati ulipokuwa hujui na baada ya ilmu na hata baada ya kujua. Hebu jiangalie, yaani kabla ya wewe kujua ulikuwa na madhambi yako ukiyafanya, na hata baada ya kujua pia bado unafanya. Ndiyo naingia hapa vizuri. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, walikithirisha huko nyuma kabla hawajajua, kabla ya mitume kuambia, kabla ya nasaha, na baada ya mitume kuja na kuwaonya na kuwaambia waliendelea. Ndio kwa maana imekuja yaksibuna, ambayo ni fi'il mudhari, inaonyesha kwamba mpaka sasa, pamoja na kujua kwetu, bado mwenye mikoba na mikoba yake, bado mzinifu ana zina yake, bado aliyehala anaye mwanamke ndani mpaka sasa, na hata baada ya mawaidha bado wamgoka ana boksi lake mpaka sasa, hata baada ya mawaidha. Bado wabangi amekodoa macho kweli kweli maskani, hata baada ya mawaidha. Bado yule mwizi ni mwizi tu, bado yule wa riba anaendelea na mikataba yake hata baada ya mawaidha. Madha hadatha, ni kitu gani kilichofanyika? Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, madhambi ambayo wanayachuma kwa hali ya kuendelea kabla ya kujua na hata baada ya kujua, yamefinika nyoyo zao, wakawa kama watu ambao kwamba hawaelewi na wanaelewa, wakawa kama watu ambao kwamba hawasikii na wanasikia. Sasa ngojea fimbo ya Allah tabaraka wa taala.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, ahmiyatu tauba wa khuturatu al-israri ala al-ma'siyah. Mpaka sasa nimetaja mawili:
Umuhimu wa tauba, mwanadamu anasafishwa moyo wake kutokamana na athari ya maasia. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inni la astaghfirullah fi yawmi 70 marratan wa fi riwaya 100 marratin. Kwa nini? Kumbe tauba yasafisha nyoyo kutokamana na athari mbaya ya maasi tunayojua tusiyoyajua. Ndio kwa maana watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Watubu ila Allahi jami'an, si aliyekosea peke yake, la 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 la, tubieni kwa Allah nyote nyote, si aliyekosea peke yake, nyote tubieni. Kwa nini? Kumbe tauba ndiyo sabuni, tauba ndiyo asidi, tauba ndiyo kisuguo chenye kusugua nyoyo kutokamana na kutu ya maasia. Ndio kwa maana Mtume akawa Analeta tauba na akiomba msamaha kwa siku moja mara 70, kwa siku moja mara 100. Tasfiyatul qulub, kinyume chake ni kuendelea. Uko wapi? Tatizo hapa, wewe uko wapi? Uko huku katika saidi ya tauba ama uko huku katika watu wenye kuendelea? Madhara ya kwanza katika hali hiyo ya kuendelea, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zinafinikwa na kutu ya maasia, kwa kuwa wanadamu wameendelea na maovu kabla ya kujua walifanya, na hata baada ya kujua wameendelea na kufanya. Uko wapi? Yale yako yote uliyokuwa nayo wakati ulikuwa bado hujasikia sikia mawaidha, hujakuwa kuwa karibu na msikiti, je, umeyawacha ama bado unayo hata baada ya Allah kukuvuta na kukuleta huku katika kusikia maneno yake, wasikia kila siku, na hata kama huji bado Allah amebuni sababu vipaza sauti vya kufuata huko huko kwako ulikojifungia ndani ya rumu yako ya kulala. Vipaza sauti vinakufuata huko, vinakuletea hiyo habari. Lazima lazima utaendelea ama utawacha. Waislamu, haya mambo ni mazito na hali inazidi kuwa nzito. Siku ile watu watasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ameweka suali katika Qur'an kabla ya siku ya kiyama kufika. Allah ametuwekea suali ambayo watu wanakwenda kuulizwa kiyama, sio sasa, lakini sisi husoma katika Qur'ani tukapita tukaenda zetu. Allah anasema alam ya'tikum nadhir, kuna suali watu wataulizwa, alam ya'tikum nadhir, je, hamukujiwa nyinyi na mwonyaji? Hujawahi kusikia kwamba zinaa ni haramu? Hukusikia habari za shirki wewe? Hukusikia habari za riba? Hukusikia kuhusu ulevi? Hukusikia kuhusu kuacha swala? Hukusikia kuhusu bid'a? Hukusikia. Na kwa sababu hakuna kudanganya siku hiyo, majibu Allah ameyaweka na majibu. Anasema qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Watajibu watu wale wale waliokatalia maasia, wakakataa kusikia, wakakaidi, wakakataa kila kitu. Wataulizwa, jamani, hamukusikia? Hamukuambiwa? Muliambiwa ama hamukuambiwa? Majibu Allah anasema watakubali, watasema tuliambiwa, lakini tukakadhibisha, tukasema ni urongo, tukasema ni madai, tukasema shekhe kashiba, sasa lazima aongee. Kwa hivyo watu wanakwenda kujuta kipindi ambacho wakati huo hata ukalia machozi ukatoa maziwa, achilia mbali maji, to haikubaliwi. Ndugu yangu katika imani, wewe kabla ya kifo kukufikia wataka uwe wapi? Lazima mimi na wewe tuchukue maamuzi sahihi. Wataka uwe huku katika watu wenye kusikia au wataka uwe huku katika wale wasiosikia? Na makundi ni hayo mawili siku zote, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hakuna kundi la tatu. Allah anasema makundi yatakuwa hayo hayo mawili, kama vile vile tulivyo leo. Kuna watu wachache wanasikia na kuna watu wengi hawasikii. Makundi ni hayo mawili. Allah anasema kundi lingine litakuwa la peponi na lingine la pili litakuwa la motoni. Wataka wapi wewe?
Nimalizie kwa khutba ya leo kwa sababu ya muda, nitaje athari ya pili. Athari ya pili, tanabahi mno katika athari za maasia yenye kuendelea pamoja na kujua, kama vile alivyosema Allah, kanu yaksibun. Kanu tumesema ni mambo yaliyopita, yaksibuna ni mambo ambayo yanaendelea, kumaanisha ya kwamba wamefanya makosa wakati walikuwa hawajui na wakaendelea na makosa hata baada ya kujua. Chunga sana hapo, muombe Allah usipatikane hapo kwa wale wenye kuyafanya hata baada ya kujua. Bora afadhali kidogo aliyefanya kama hajui, mbaya zaidi yule mwenye kuendelea hata baada ya kujua. Waislamu, haya mambo yanatukodolea macho, na kwa masikitiko makubwa ndiyo hali ambayo tunaishi leo. Athari ya pili, anna al-israra ala al-ma'siyah tuzilu haibata al-ma'siyati min al-qulub wal-iyadhu billah. Kuendelea na madhambi inaondosha heiba ya yale madhambi katika nyoyo. Heiba ni nini? Heiba ni ile hofu, ni ule uoga, ni ule kuogopa ambapo mwanadamu anatakiwa asifike na sifa hiyo anaposikia jambo la maasia, anapoliona jambo la maasia, anatakiwa awe na heiba, aogope ya kwamba hapa anakosewa Allah. Mimi na wewe pamoja na swala zetu tano na kufunga kwetu masiku 10 katika Dhulhijja na kufunga kwetu Arafa na kuswali Idi na kuchinja, njoo katika hii point. Je, sisi tuko hapo? Maasia, ukiyaona maasia wewe, sio wewe umefanya, kuyaona tu yafanywa, wahisi vipi? Kuna kitu kinaitwa heiba, yaani wasikia uoga, waogopa, ule ni uoga, unaogopa kwamba Allah yuwakosewa. Sasa angalia athari mbovu, athari nyingine hatari mno ambayo imetuvamia vibaya mno ni ipi? Ni uoga kuondoka katika nyoyo kabisa. Matokeo yake maovu yamekuwa ni mambo ya kawaida. Yaani wewe pamoja na swala zako tano, lakini kuna kitu kingine kimekuondokea. Ni kipi? Yaani mambo ya maovu kwako ni kitu cha kawaida. Hii si hali ya kawaida. Hapo ndio tumefikia. Yaani hujafanya wewe, haiwafanya mwingine, lakini ukiyaona wewe ushtuki, huoni kama pana tatizo, hayakuumizi, hayakuudhi, yaani ni kitu kama ni kawaida. Maasia ya kuendelea hupeleka watu polepole mpaka watu wakaona ni mambo ya kawaida, yaani watu wanayazoea. Hii huwa ni athari nyingine ya hatari mno, na hapo ndipo tumefika. Maovu kwetu ni mambo ya kawaida. Hakuna mtu anafikiria kwamba pale pana makosa. Yaani jambo la mtu kuweka mziki akasikiliza, kawaida kawaida bwana, si mziki wake, si kwake, pesa zake bwana. Yaani jambo la mtu kutoka nje na binti wa watu akamshika mkono akaenda naye beach na watu wanamuona, ni jambo la kawaida, sio wametaka wenyewe, si wenyewe bwana, wenyewe binti ya fulani namjua mimi, kawaida, haiumizi nyoyo. Huwa ni kifo, ni kifo. Tukifika hapo, hizo nyoyo zenyewe zimekufa tayari, nyoyo zisizokuwa na mwamko fulani na athari yoyote na hasira yoyote kwamba maasia yafanyika. Kamwona kijana wa watu na mgoka yake na mabangi yake, Kawaida, si ajabu tena ukabongana, mazee ndio mgoka kidogo bwana, na migoka yake na si ajabu akakulilia kwamba leo sina, nimekosa gomba mjomba, ukampamia akanunue gomba. Nyoyo zimekufa. Si ajabu wewe ukamhurumia mtu kwa kuwa leo amekosa sigara, ukatoa 50 yako akanunue. Nyoyo zimekufa. Leo si ajabu wewe kumuona binti wa Kiislamu yuko barabarani uchi, dera peke yake basi, na kama ni baibui lenyewe la wazi, kuanzia huku kiunoni mpaka chini kwa miguu yote wazi, kawaida, hakuna mtu kuogopa. Yaani ukishangaa pia watu wanakushangaa wewe, waonekana pia mshamba fulani hivi, kwa sababu watu tumeishi na maasia yakawa ni mambo ya kawaida. Si ajabu wewe hapo pamoja na swala tunayoswali nyumbani kwa pigwa taarabu kama kawaida, mkeo ana nywele za kuunganisha, ana nyusi za kubandika, ana makucha amebandika, yeye mwenyewe haswali kabisa, yeye mwenyewe hajui hijabu ni kitu gani, nguo zake zote akivaa ni za kumbania na kumsifia figa yake inavyokaa. Si ajabu unaye nyumbani, lakini kwa sababu ni maasia ya kuendelea, umefika kiwango cha kuyazoea, hayana athari, hayakugusi, waona kawaida kabisa. Matatil qulubu, hii ndio kifo yenyewe, ukisikia nyoyo zimekufa. Wakama watu wako katika, wamekanyaga alama nyekundu, wamevuka mipaka ya Allah. Wewe ndio unawadhamini, wewe ndio unawasimamia, wako chini ya ulinzi wako, lakini hakuna tatizo. Ni hivyo? Si hivyo, Sheikh. Nitakupa dalili. Dalili ya kwanza ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Angalia Muislamu anakuwaje na uangalie sisi tuko vipi, ili ujue kuna hatari kubwa. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yoyote atakayeona maovu katika nyinyi abadilishe kwa mkono wake, yani atumie nguvu. Hapa ni pale unapokuwa wewe ni mwenye kuweza kutumia nguvu, kama katika mamlaka yako, nyumba yako ya kujengwa na jasho yako yapigwa mziki ndani, watu wanakaa ndani hawaswali, watu wanakaa ndani wanatembea uchi, watu wanakaa ndani wana maasi ya Allah tabaraka wa taala. Hapa mamlaka yako wewe, andaa majibu. Lakini kwa sababu tumefika kiwango cha kuzoea maovu, ni mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Takuta mzee analalamika huko mbali, bwana watu hawasikii bwana, hawa watu hawasikii, wakataza miziki yao. Mziki wa nani? Yapigwa kwa redio ya nani? Ndani ya nyumba ya nani? Utaulizwa wewe. Falyughayyiru biyadihi, atumie nguvu. Fa in lam yastati, yale ya nje ambayo hayako chini ya mamlaka yako, kama hayo ya barabarani na wapi, kama waweza kuongea ongea, nasiha, mawaidha, kataza. Haiwezekani hata kusema, kama hali tuliyokuwa nayo leo katika nchi kama hizi zisizokuwa za Kiislamu, ambayo ni uhuru wa mtu, hata anayetaka kuvua nguo kabisa aseme leo kuna joto, mimi sitaki kuvaa nguo yoyote, atembee hivyo, pia huruhusiwi kumuuliza vipi bwana, unless umsalimie, lakini sio kumuuliza, kwa sababu ni haki yake. Ili uelewe maana ya kufri ni kitu gani, ni haki yake, waliyadhu billah. Sasa hapa utanyamaza, lakini kuna pointi ya tatu, fabiqalbihi, Chukie kwa moyo wake. Wadhalika adhafu limani, yani hapo ndio stage ya mwisho, ndio kiwango cha mwisho. Ukishuka hapo wewe sio muumini tena. Sasa jiulize, je, wewe wachukia maovu? Je, ukiona maovu yanakukera? Je, unaumia kwa ajili ya Allah kwamba watu wana maasi, ama yamekuwa ni kawaida kwako? Kwa hadithi ambayo nyote mnajua, hadithi ya huyo huyo Abu Sa'id al-Khudri. Nikimalizia, Abu Sa'id anasema hii hadithi ni ndefu, itaendelea, nataja mahali tu kwa kumalizia haya ya leo, pointi ya leo ya kwamba lazima ule uoga wa maovu na chuki na maovu lazima iwepo katika nyoyo za Waislamu. Na Muislamu hawezi kuishi na maovu kama kitu cha kawaida, haiwezekani. Unless awe kwa daraja hiyo ya mwisho ya kwamba inamkera, hana tu la kufanya, lakini sio kwamba ni mambo ya kawaida, hapana. Abu Sa'id anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan faqala dulluni ala a'lami ahli al-ardh. Kisa kinajulikana vizuri kwamba Mtume alisema huko mbele kabla yenu kulikuweko na mtu ambaye aliua watu 99, kuua haswa, kuua, ambayo ni dhambi katika madhambi makubwa kwa Allah. Yule mtu akasema, jamani, nionyesheni alim, namtaka shekhe kwa lugha ya leo, namtaka msomi wa dini ambaye anajua, nimuulize. Fadalluhu ala al-abid, lakini kwa bahati mbaya wakamuonyesha mcha Mungu. Kaa macho, kaa macho. Hapa ndio pana ushahidi. Nimalize khutba ya leo, time ishakwenda. Wakamuonyesha mtu ambaye ni mcha Mungu. Angalia hapa, je, wewe uko hapo? Walimuonyesha nani? Mcha Mungu. Yeye anataka nani? Anataka msomi, yataka alim mwenye ana elimu, lakini akaonyeshwa mcha Mungu. Mwangalie mcha Mungu, hapo ndio nitakomea. Mwangalie mcha Mungu. Akamwendea yule bwana akamuuliza, nimeua watu 99, je, naweza kutubu? Naweza kusamehewa? Fakala la. Yule mcha Mungu akasema, 99 hauna tauba. Mtu mmoja 99 hauna tauba. Shekhe wetu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, falamma qala lahu qataltu 190 nafsan ista'zama ar-rahibu adh-dhanba faqala lahu la tauba laka. Alipomwambia nimeua watu 99, yule mcha Mungu aliona ni jabali limemwangukia, yalikuwa makubwa. Ndipo akamwambia, bwana, wewe tauba hauna. Fakatalahu, na akamuua na yeye, fakamala bihi mia. Zuia hapo kwa sababu muda umemalizika. Kanyagia hapo. Mahali shahidi ni kwamba mcha Mungu haishi na maovu kwamba ni kitu cha kawaida. Hapana. Yule bwana alipoambiwa ameua, yani ni kama amechanganyikiwa, akasema bana, huna tauba. Ibn Uthaymeen anasema kwa kule kuchukulia dhambi ni kitu kikubwa ambayo ndio hali ya mcha Mungu, alimwambia huna tauba, kama mtu ambaye amechanganyikiwa, naye akamuua. Lakini maneno yanakuja huko mbele, kwa sababu ndipo tumeanza. La kwanza, ukae ukijua kuna kutu zitafinika nyoyo. La pili, ujue ya kwamba faida ya kutubia nyoyo zinasafishwa. La tatu, ukae ukijua ya kwamba kwa haya maasia haiwezekani mcha Mungu akaishi bila ya kuchukia maasia, lakini maasia ya kuendelea yanamfanya mtu aishi na maasia kama kitu cha kawaida. Na hapo ndipo tulipo sasa. Sasa ni sisi tujitafute, Je, tuko sawa?
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu 'ala ala'ihi yazidkum.